Mikono yangu inainua, imba Yesu, Yesu.
Uko sawa? Halo, uko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu anakupenda sana. Mwambie wewe ni wa dhamana sana.
Oh my God, what can I say to your people? Inamisha kichwa chako. Yako maneno matatu makuu. La kwanza, weka mikono yako juu, lakini uponyaji unaupata leo. Na njoo hapa. Oh my God. Mungu ameniambia moyo wako jinsi unalia, jinsi unaumia. Leo na kuweka wake kuwa mmoja. Tetemeko ninairuhusia. Ezekiel 21:27, ile nguvu ya giza riko sokoroboyanda makorobosikiribai mandorobosiaraba rikarababai. Nisikilize, umepigwa vita mara, mara nyingi. Watu ulio wasaidia wanakutesa. Umetenda wema, unapigwa. Wanapiga watoto wako, wanataka wawapeleke misukule. Hali imekuwa mbaya, lakini Biblia yasema nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua hiki nacho nitaka mwenye haki atakapokuja ili apewe haki yake. Leo umekuja upewe haki yako, ile haki ya uponyaji, ile haki ya kibali, ile haki ya kibali juu yako. Iko nguvu ya Mungu inakuja juu yako, mwanao atazimia tena, wala utapigwa. Mungu anakwenda kukusaidia. Chomoka, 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 chomoka. Inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Mungu yuko mahali hapa. Riko sokorobo yanda indorobo sikiribai. Amesema atakipindua. Mahali hapo kuna vitu ambapo vimeka mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Weka mikono yako miwili juu. Leo ndio ulikuwa mfanya biashara, nyota amepewa mtu. Ulikuwa mke wa kwanza, umenyang'anywa nyota, hali ulionayo unateseka. Leo hii, mchana wa leo, Mungu ameniambia kitapinduliwa, kitapinduliwa kile waliokuwekea. Nguvu ya Mungu iko juu yako, nguvu ya Mungu iko juu yako, nguvu ya Mungu iko juu yako. Ile roho ya mitala, ile ndoa mitala taliwa, hauna amani. Mwingine yuko pale anazaa nje ya ndoa, anakuletea watoto, unahangaika, unateseka kwa miaka mingapi? Leo napindua kile kinaokutesa, leo nakipindua, leo nakipindua, leo nakipindua, leo nakipindua, leo nakipindua, leo nakipindua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo napindua hilo jini linakuachia. Naomba mtu awe nyuma yake, nguvu ya Mungu na nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu inamkamata, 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 nguvu ya Mungu inamkamata. Hayo majini, hiyo roho, roho ya mitala, roho ya mitala, roho ya mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Ninaona ndoa ya nondo kipigo ni mtu anaote. Sio hivyo tu dada, kuna wakati unasikia ni heri ujiue kutoka duniani. Mwanaume anakutesa, anakutesa. Jamani, mwanaume anamtesa kama mnyama. Oh my God. Oh, weka mikono yako juu. Leo hii nakuruhusia neno ambao ni Isaya 42 mstari 22. Ninakuruhusia neno la kukomboa nyota yako. Weka mikono ambaye amechukuliwa kwa mazingira ya kutatanisha, anatembea tembea, alikuwa anaenda shule, siku hizi akiambiwa aende shule haendi, anazunguka kwenye vicha. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Kipigo.
Umbwa ninavunja, akaoa mwingine. Leo hii ninavunja hiyo roho, lakini matatizo sio yako. Matatizo ni ukiona ndizi inamea imeweka mkungu, mti ule umezaa mkungu mkubwa kama mkungu. Matatizo sio yako, tatizo ni wazazi, tatizo ni baba. Inua mikono yako juu. Roho ya uchawi anarara hata mchana anarara, usiku saa 9 kanarara. Katoto kakike kametumiki ambao umewekwa, lakini kazi yake ni ile. Mambo yanakuharibikia, matatizo na mtoto ambao saa ingine anaamuka mwenyewe anakimbia usiku usiku. Katoto hako kati leo nitazipindua, nitazipindua mpaka mwenye haki atakaporejea. Mtu wa Mungu, mke wa kwanza, wanaojaribu kukutesa, wanaojaribu kukuumiza, wanaojaribu kukupiga, wewe ni mwenye haki. Imeandikwa katika mambo ya Malaki, Malaki wa pili sura ile ya pili mstari wa kwanza kuendelea mpaka wa mwisho, Mungu atakutetea. Kako wapi? Ehe, njoo hapa. Unaona? Unaona haka? Yaani kanapelekwa na yuko mwingine alio hapa amechanjwa, amewekewa kitu. Oh my God, weka mkono wako juu namna hii. Amewekewa kitu hapa. Haka katoto kanaruka, kanakuachia mara kwa mara, na hata watu wamekusauri mambo mengi. Mara umpeleka kwa mganga wa kienyeji, mara hujui vile ilivyo, mara unahangaika. Oh my God, tena unasaa watoto wa kike tu. Nini maana ya nyumba nto na nyumba mbovu? Mbele mara moja umetesa wanao, watachomana visu. Nyumba nto ameolewa na mwanamke ambaye hakuzaa mtoto hata mmoja. Alafu nikuruhusie neno, lazima mwakani majira kama haya utapata mtoto wa kiume, utapata kwa huyu mwanamume utapata. Weka mikono yenu juu. Ninataka wale watoto wa kike, ninatabiri wa kiume mwakani majira kama haya. Hebu sema amen, hebu sema amen. Watu wanakula nyama mara kwenye makaburi, mara kwenye sehemu mbalimbali, kuna vitu wanakumtumikisha, lakini inavunja. Na baada ya hapa naenda kuonana na mamake, halafu naenda kuvunja ile roho ya kunywa. Inua mikono yako miwili juu namna hii. Inua mikono yako miwili juu namna hii. Oh my God, my Father. Kuna kitu unapigwa nayo. Ulikuja mahali hapa, miguu mara inakufa. Anatembea tembei, anatembea tembei. Roho ya mikosi, marimuna aliyo ndani yako. Naomba mtu anisaidie kutoa mtoto kwa huyu. Hiyo roho inatoka. Amuru, mwachie kwa damu ya Yesu Kristo. Weka mikono yenu juu, weka mikono yenu juu. Hautasumbuka tena, hautahangaika tena. Hebu kimbia pale hivi, utaona Mungu akikutendea. Mungu anakutendea. Hautakuwa kilema, hautakuwa kilema. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Haleluya! Asante Yesu. Nasafisha nyota yako, nasafisha nyota yako. Makofi na vigelegele. Haleluya! Yesu Kristo yuko mahali hapa. Umeteseka, umehangaika, ndoa ya mitara, mago. Inua sauti yako, inua sauti yako juu katika jina la Yesu Kristo. Sema Yesu ni zaidi. Kitu kwenye tumbo kinakwenda kutoka, amewekewa kirori kwenye tumbo, maana anaenda kutapika kilio tumboni kinakwenda kuondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya sasa, tapika kilio tumboni, tapika, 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 tapika. Uchawi, uchawi kwenye ndoa. Hawa wanawake ukiweza mke wa pili ni hatari, amemuliza uchawi ndani ya tumbo akisema hivi. Biblia inasema mpaka kifo, maana amewekewa ule ile roho akufe, wa pili amiliki. Tatu, mara ya tatu, pinduka.
Na kuruhusia Ezekiel 21:27. Pinduka, tapika, tapika, tapika vyote, tapika vyote, vilivyokamata, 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 vilivyokamata kifua, vilivyokamata tumbo, roho ya uchawi, roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya nyoka, roho ya vitu uliorithwa, tapika. Weka mikono yako juu. Nataka nikwambie, usione mtu anakuambia nitakusaidia, ufikiri hamna gharama. Wewe regea mwanamke. Weka mikono juu. Na kuamuru useme haraka, na kuamuru useme haraka, na kuamuru useme haraka, sema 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 haraka. Makata marimuna, kisimba maroani, kisimba maroani, makata maroani, kisimba maroani, kisimba maroani, kisimba maroani. Ile nguvu ya giza inaachia, ile nguvu ya giza inaachia, ile nguvu ya giza inaachia. Roho ya uchawi, roho ya ushirikina, roho ya mauti, majini, mapepo, piga kelele, mwachie, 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 mwachie. Tume chini, tume chini. Marimuna, roho ya mitandao, mitandao ya kali, mitandao ya kali, mitandao ya Freemason, mitandao ya Freemason, mitandao ya Freemason, mitandao ya Freemason. Kwa jina la Yesu ninakuangika. Nguvu ya Mungu iko juu yake, nguvu ya Mungu iko juu yake, nguvu ya Mungu iko juu yake. Ile roho ya kukataliwa, anaolewa anaachika, anaolewa anaachika. Kuna kitu kina mara na maneno mabaya, mara anatukanwa kahaba, mara anatukanwa kahaba, mara anatukanwa, wanasema na ugonjwa, lakini sioni ugonjwa. Ya. Chini, roho ya tume chini, roho ya vita, roho ya vita. Holy Ghost, fire, Holy Ghost, fire, Holy Ghost, fire, Holy Ghost, fire. Katika jina la Yesu, chochote aliyowekewa tumboni, chochote aliyowekewa na kupenda. Riko sokoroboyanda, makoriantori babai, rika sakarabayanda, kayandori babusa. Nimeongeza. Ni hivyo, ni hivyo. Hawana mazamba, wanauza. Inua mikono yako miwili juu, neema ya Jehova leo navunja. Inua mikono yako juu. Yule njoo hapa Mama Ravenda, alafu uliitwa ukuwepo, ukaitwa kuwa kiongozi, lakini una vita vikali, una vita vikali, una laana, laana hii wamesema ni heri, wanakunenea mabaya, wanakupiga vita, wanataka wakutenganishe na yule bwana wako. Ile laana, laana ya ukoo haitakukamata. Kuna nguvu ya Mungu. Mungu anataka umtumikie, Mungu anataka umtumikie, Mungu anataka umtumikie. Neema ya Mungu leo navunja hiyo roho, navunja hiyo roho, navunja hiyo roho, navunja, navunja hiyo mikono yako miwili juu. Mama anaokupiga vita, mtu anakwenda anakufa. Weka mikono yako miwili juu, mimi nitapiga kweli au uongo mama? Kweli au uongo? Njoo hapa. Harete, ninakamata hiyo roho, ninakugusa hiyo roho, roho ya kuma chini, roho ya kuma chini, roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya uganga, hiyo roho ya uchawi, ile roho ya uganga, piga kelele, achia, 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 achia roho waliokuwekea, pigana, pigana, pambana naye, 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 pambana, pambana, pambana. Mavi yaliyopakwa kwenye mlango, watoto wako wavunje tano, wakatane na mapanga.
Mara ya pili chomeka, mara tatu chomeka,
Watoto wako wakatane mapanga. Lakini leo hii, leo watoto wako, weka mikono yako juu, sema shetani ashindwe, sema shetani ashindwe, sema shetani ashindwe, sema shetani ashindwe. Mimi nasimama kukataa hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna yule nilikuwa na tuna neno lipige, lipige kwa Jina la Yesu. Kwa damu ya 13 na 14. Haya haya, hiyo ni radi ya Bwana. Radi ya Bwana inapigana, inapamba, inakupiga mara moja. Hiyo toka. Saitani mlaaniwa. Piga hiyo roho, pambana, pambana, pambana. Hiyo roho ya mamba, hiyo roho ya mamba, hiyo roho ya fisi, ile roho ya radi. Zaburi 18:13. Wewe ruhusa neno tu, mwana wa Mungu, usihangaike kwa yule mganga. Ni nyumbani kwenu.
Tunafungua kwa jina la Yesu. Funguka wewe mzima.
Tatizo ni nyumbani kwenu. Hata wote mliotoka tumbo moja, laana ilitoka.
Unataka Yesu. Mama, mtoto wako alikuwa analiwa.
Na wiki hii tuliyoomba hapa, mtoto wako aliyopotea alirudi? Hakurudi? Alirudi.
Alirudi.
Alirudi. Yuko nyumbani sasa hivi. Mlete hapa. Mtoto alikuwa amepotea, mlete hapa mama. Mwambie, muite kwa jina. Anaitwa nani?
Anaitwa Angel Rioba.
Mwambie Angel Rioba njoo. Muite.
Anakuja.
Anakuja, umemwona? Umemwona? Walikuwa wanataka kumula. Mtoto huyu alipotea, alichukuliwa nyumbani usiku. Kweli au uongo mama?
Kweli.
Usiku wa manane alichukuliwa akapelekwa huyu. Halafu kwenye nyumba yenu mkilala inaonekana sema mbaya sana. Nikilala nyumbani niko na mama Brian, halafu tunamulikwa na watu nje wanatuona. Wanatuona vile tulivyo, tunajipindua, wanatuona. Ewe weka mkono wako juu namna hii. Sema nafunga hiyo roho.
Funga hiyo.
Sema kwangu. Ulihangaika ulipokuja mahali hapa, akawekewa mkono. Alipowekewa mkono hapa alikuwa mama askofu. Alipoondoka alienda akakutana na mtoto. Na mimi nataka nikwambie leo hii naweka mtoto huyu wake. Mume wako yuko hapa, alisafiri. Mwambie asikose Jumapili ijayo. Na kuambia asikose. Na ninaona kuna rafiki yako mwenzako ana shida, asikose Jumapili ijayo, maana itakuwa Jumapili ya kuhamisha maumivu kwa adui. Watu wa Mungu, inua mikono yetu juu namna hii. Sema kwa nguvu, kwa jina la Yesu. Mama, Mungu anaenda kukupigania na kukutetea. Baba anakushukuru kwa kumrudisha mtoto huyu aliyokuwa amepotea na kuchukuliwa na mitandao ya Freemason ili wakabada kumula nyama. Na kuna mwingine tena aliyochukuliwa, mtoto amefungiwa ndani. Nawaambia leteni watoto kwenye maombi ya msikii. Leteni watoto kwenye maombi. Hey, hey, leo hii sijui kwa nini Mungu ananionyesha namna hii. Anabeba mwanamke hivi. Umaitati imani yako ndio itakuweka huru.